Right now, kama kufunga mwaka, kama ku appreciate kabisa bana blessings za Mungu kwenye maisha yake. Nani mwenyewe ameingia studio kabisa kufanya record kama hii hapa. Tunaweza tukafanya mambo mengi kabisa kabisa, lakini si kwa nguvu yetu kabisa bana. Ni maombi time kabisa ya music review saa 5 hapa dakika 50 kama uko town right now. Asante kabisa bana, niko live on Facebook saizi, unaweza ukajiongeza kabisa ukacheki ile link pale na pia ukashare na watu ambao wako mtaani pia waelewe. Tuko kabisa pande hizi pande za Nax Vegas bana kwenye music review. Before ni check na messages ambazo ziko nyingi kupitia 0708633455. Twende kwa baba Yana bana, baba Gweth, baba Iroma. Of course moja kati ya wasanii ambao wamebadilisha mchezo ya hip hop kabisa 254 right now. Akuna stories za kwake saizi zinaendelea. I'm talking about Tariko Mbima aka King Kaka. Record ambayo tunaangalia kwenye music review leo ni record ambayo imeleta issue kabisa town.
Before you grateful for keeping me alive even though unajua my day na kutu.
Wajinga nyinyi hapa ni. You know, of course, so far so good, ushaelewa kabisa stories zinasimamaje kabisa. Amekuwa Samona DCI right now kupiga mastori kibao kuhusiana na hii record ambayo alitoa na ile content ambayo iko pale. Zaidi kabisa kitu ambacho unafaa ujue kwenye music review ni kwamba sio the first time kabisa bana King Kaka mwenyewe anakuja na record kama hizi ama pieces kama hizi hapa. Of course, ukiangalia album yake ya Legends of Kaka alimwandikia barua kabisa Mr President, yani ina Dear Mr President, na alificha Shamira kwenye record kabisa, ikaenda sawa sawa, lakini watu hawakufocus nayo sana yani. Saizi ndo I think imekuja differently na watu pengine wana focus nayo differently kabisa venye pengine wao wenyewe ndo wanahisi. Record yake nyingine tena ambayo imekuwa on this side kabisa kabisa ni Mwizi Mkubwa, imekaa town for a very long time pia. Ilitoka around time election kabisa kabisa, baadaye back in the days kinoma. Record yake nyingine ambayo ilikuwa na content kama hii hapa, you understand, lakini watu hawakuangalia sana, ilikuwa inaitwa Bonga yani. Bonga ilitoka kitambo kidogo bana. Bonga pia ilitoka round time kuna election na vitu kama hivyo, lakini watu hawakuangalia sana. Hii record kabisa imemeka history kweli kweli bana. Ni record ya hip hop ya kwanza kabisa 254 kupiga 2 million views in less than 24 hours kabisa kabisa. So ina maana King Kaka pengine ameongelea mambo ambayo Wakenya kabisa kabisa wangependa kuongelea, lakini hawajapata ile confidence na gravitas ya kufunguka kwenye issue kama hizo. Of course ukiangalia East Africa vizuri, yeye sio msanii wa kwanza kukuwa na confidence kama hii hapa kuongelea issue za siasa na vitu kama hivyo. Angalia pande za Tanzania kuna Roma saizi, you know? Kuna uwezekano Roma ako pande za USA kwa ajili ya show na vitu kama hivyo, lakini ashakuwa summoned kabisa na government pande zile, akakuwa blocked kabisa kwa mziki, kwa kujihusisha na mambo ya mziki for 8 months, akarudi anafanya sawa. Nay wa Mitego amepitia the same thing, Bobi Wine pande za Uganda na Tariko Mbima mwenyewe King Kaka anapitia the same thing kabisa toka pande hizi. Of course, mbona record yake ina trend kwenye music review leo ni kwamba anaongelea issues za kisiasa siasa hivi, of course issues za corruption na serikali na of course pia wanamuziki ma MCSK and stuff like that, anaongelea watu hivyo, na yeye mwenyewe anasema ni kesi ambayo iko before court saizi, you know, amekuwa summoned so far so good, haturuhusiwi kabisa kuingilia yani issue ambazo ziko mbele ya koti. So kwenye music review mimi najaribu kukwambia tu, sio mara ya kwanza King Kaka kuja na record kama hii hapa ya Wajinga Nyinyi. Amefanya Mwizi Mkubwa, amefanya Bonga, amefanya Dear Mr President na album zake kabisa kabisa, being msema ambaye anafanya hip hop na poetry, waga wanapenda kufunguka kabisa kabisa kwenye level kama hizo. Chukua kabisa ukae naye bana, saa 5:52 am. Good morning kabisa bana, 0708633455 SMS 9 ambayo unatumia kupiga story size. Share kabisa code za kwako kwenye now you know. Of course nitakuwa nakwambia details zaidi kuhusiana na record ya King Kaka hii hapa ambayo iko town. Watu wanafunguka kabisa, wana relate nayo na vitu kama hivyo. Kwenye SMS 9 of course Jeshi from a Shaken Gang, niko locked in kabisa 99.0 FM mpaka 9. Angusha Willy Paul featuring Mary, mwendee mke wangu Cynthia, sio mbaya. Job one more time anasema Fiesta Afrika, maisha na muziki. Kale mambo vipi? Sauti yako iko na homa nini? Ah, jamani, yani sio juju, ni maombi. Mungu anasaidia kabisa mwanangu bana. Acha ni hope kabisa tutamanage kwenda mpaka saa 9 bana. Ugonjwa yani haina noma, tunakula madawa kama ugali. Unakula dawa na mboga, dawa na samaki, ukuli ugali na samaki tena. Sio mbaya. Steve ana check in kwenye kipindi unasema Fiesta Afrika, mambo vipi? Vice President tulikumiss kinoma jana. Tunafurahi kabisa umerudi. Even though au sound kama uko poa hivi. E bana, asante bana. Zidi kabisa tuzidi kuombeana kila kitu kama kiwe vizuri venye inafaa. Mary, one more time akupande za Naivasha right now unasikiza kipindi. Of course I see you kabisa pia Bob una stream all the way from Eldoret bana. Heshima kwa mtaa Kilo safi Bana, wanangu wa Eldoret, tuko hivyo hivyo mpaka baadaye sana bana. Ongeza volume kabisa pande hizo, all the way from the city of champions, twende sawa mpaka baadaye baadaye. Saa 5 dakika 53 kama uko town, zidi kabisa kufunguka, kupiga stories za kwako, kushare code za kwako, vitu kama hivyo, kila kitu kama kiende vizuri. Niko na Mr. Chairman right now kwenye kipindi, of course Saint Kevo, maisha ya mishe mishe na mambo ya dunia, yeye mwenyewe hataki tena. After Mr. Chairman takuja kuwatafuta pia Kingdom Muzika bana, tupige rekodi yao mwanzo, kila kitu kama kianze upya.